Hili ni darasa la tano pia la kina mama hawa assembly. Katika madarasa yote hili ni darasa la tano.
Ulikuwa umefunga na jambo fulani limekupata, itabidi ufungue, uombe neema ya Mwenyezi Mungu, ufungue, ushughulikie hilo jambo, and then sasa utarudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makanisa itajaa sifa za na matoleo kurudi chini kwa sababu ushirika na Mungu hakuna.
Nani anaweza kuwa na swali kufika pale? Yes.
Unaweza kuwa mama assembly na uko na mtoto wa kijana yako.
Ni swali anauliza.
Upya ukuaji
Yeye anasema ako yeye ni mama assembly, ako na mtoto wa kijana yake, anataka aende abatize. Je, inawezekana ama haiwezekani?
kama huko
Inawezekana, haiwezekani? Bwana Yesu na asifiwe. Ameuliza hilo swali, lakini mimi kama mwalimu wa maombi ya kufunga, hilo swali linaingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kila mara unaambianga watu sisi maskini
Mimi nakwambia
umeandika kuvumilia.
So vitu kama hizo zile ziko direct kwa biashara nitawafunza, na zile ziko indirect lakini zina affect biashara yako, lazima tuwafunze biashara zenyewe.
hata hao ni wazee bibi yako aige mfano wa bibi ya fulani.
So tunachanganya, tunaenda huku kidogo, tena tunakuja huku kidogo.
Kweli?
Ndio maana unaona watu hawalali, wanasikia mzuri. Very good. Sasa nataka nione characteristics.
Kusaidia wewe kuwa na ushirika na Mungu, sababu ya kutokuwa na ushirika na Mungu.
Watu wanapale namna gani wanakutamani, wanatamani mwongozo wako.
Na wewe kiongozi wa mama lazima ukuwe na ushirika na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukikosa kuwa na
Mwongozo. Ongoza kanisa la Mungu kwa njia nzuri.
Tuone hili nalo ni darasa la saba na pia liko na walimu ndani. Madarasa haya yameshikana kwa pamoja zaidi, yameweza kushikana kwa pamoja jinsi unavyoona.
Wakitaka mama yule ambaye anaweza kupeana mwongozo mzuri, wanasema enendeni kwa bibi ya fulani. Ukiwa ni mama assembly, sema mama assembly fulani ana tabia mzuri, mama assembly fulani anaweka kanisa la Mungu pamoja, hataki mchezo mbaya. Hata wengine wakitaka kufanya tabia mbaya na wakuone mama assembly kuja, hey, mama assembly atatupata. Bwana Yesu asifiwe. Familia yako ile ambayo unaongoza, ukitaka waseme mtoto hata alikuwa anafanya kitu kibaya, anasema hey, mama atatupata.
Kuwa ni rahisi.
Ili tunafikia darasa la nane ambalo pia ni la kina hawa mama.
Kuwa ni jambo ambalo ni la muhimu.
Hebu tuone kuna mwalimu ambaye anaendelea kufundisha pia.
Unapoweka, kwa mfano unapotoa zaka, inakusaidia wewe kama mtu binafsi kuzingira rasilimali zako kwa nguvu za nani? Za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mbegu tunapopanda pia huenda tukapanda kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima tukumbuke katika kila kitu ambacho tunapata tukue na mkate na tukue na nini? Na mbegu. Na katika hizi mbegu zetu lazima pia tujue namna ya kuingia katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia katika madhabahu kwa njia ambayo inastahili, tutafaulu katika maneno ambayo tunafanya nini? Tunayatenda. Na jinsi ambavyo nimesema katika Malaki 3 kuanzia 10, tunasema ya kwamba tulete zaka zetu kamili ili tuone kama tutafunguliwa milango ya baraka.
Yako unasema mwalimu alisema
na mstari wetu ambao tumenakili
Hili ni darasa la tisa.
haina mlango, unaweka pombe yako, unasema risk taker, mimi nawacha pombe itakaa hapo.
ni kutoka katika kitabu cha Mwanzo 3:22 hadi 23.
Sasa hiyo ni mzuri.
Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na akataka mwanadamu atembee pamoja na yeye, lakini kwa mwanadamu kutotii sheria ya Mungu, ushirika na Mungu ukavunjika.
Hiyo jua mahali
Bwana Yesu asifiwe.
Kuli chakula.
So ni vizuri wewe mama uchunge sheria ya Mungu.
lakini umefanya hiyo.
Mungu anasema nini na Mungu anataka nini, ili uendelee kuwa na ushirika chini kabisa ambao tulikuwa tunaenda nayo vizuizi
Mwingine anaenda
Na huyu mtu
ambavyo vinaweza vikafanya wewe Kukosa ushirika na Mungu ambayo tumesema namba 1, kutokuwa mwaminifu.
Ukiweka hapo malole itaweza kushika.
Kutokuwa mwaminifu.
Kwa vizuri.
Pendwa, hili ni darasa la 10, darasa la 10 kwa madarasa ya kina mama Assembly yameweza kufikia idadi ya 10.
Kwa hivyo namba 3, Mungu Mwana ni mfariji, yeye anatufariji.
Hili ni darasa lao la 10 na kuna mwalimu ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu Mwana anatufariji. Kama unataka chukua picha ile ambayo utaweka kwa mtandao, unatuambia tunakuwa tayari, si ndio? Wa mateso anatufariji wakati tumefiwa, anatufariji wakati tunapodhulumiwa. Unajua hii kazi ni ngumu, eh? Hii kazi umejakua si kazi rahisi, na ni rahisi ikiwa una imani. Wengine wanafika mahali wanasema ikiwa namna hiyo hata waje amini waje. Wanawachia nani? Kazi ya nani? Hii ni kazi ya Mungu, si ya mtu yule ambaye anafikiria. Bwana asifiwe sana.
Kwa madarasa ambayo tumeweza kupita, madarasa ya kina mama Assembly, madarasa 10. Hili ni darasa limekuwa la mwisho ambalo limebuniwa siku ya leo, darasa la 10. Inaonyesha kuna idadi ambayo ingali inakuja, madarasa yangali yanaongezeka. Kwa hivyo darasa hili bado kuna madarasa mengine yatabuniwa. Hili ni la 10 ambalo liko na mwalimu mkongwe zaidi. Huyu ndiye mwalimu ambaye ni mkongwe zaidi kati ya walimu wengine ambaye amewahi kufundisha katika kitengo hiki cha semina, na ni yeye kwa majina anaitwa Reverend Peter Litieka.